Njia ya kasi.
Na kutokana na kukithiri kwa ukame na kiangazi katika eneo la Turkana Kaskazini, kundi moja la ushirika kwa jina Eruko limejitosa katika ufugaji wa nyuki kama njia moja ya kujitafutia mapato. Kulingana na wasimamizi wa kundi hilo, tayari wana mizinga ya nyuki zaidi ya 40 ndani ya msitu na huwa wanavuna asali. Wito umetolewa kwa vijana Turkana kutafuta mbinu mbadala kujitafutia mapato ili kukabiliana na changamoto za ukosefu wa ajira na mabadiliko ya tabia nchi.
Hii cooperative vile walianza, hao watu walitusaidia sana as a community. One, creation of jobs. In a community, cooperative waliona kwamba there are people, there are children or there are ladies ambayo they are drop out in schools, wengine pia wamemaliza shule zao form 4, they are just wasted there in the village. So this Eruko Cooperative came and create jobs for these youth and for these mothers who are being left there in the village.
Tunapata tu ile kidogo, lakini nasi hatujakufa moyo. Ni kwa sababu tuko na hiyo moyo ya kuendelea na kuonyesha pia watu wetu kuwa hata hapa hizo vitu zinaweza nini, hata sisi tunaweza panda hiyo asali.
So we envision a world whereby we ensure that the effect of climate change are being addressed through alternative livelihoods, not only livestock, because our people here rely on livestock and fish from the Lake Turkana. So sometimes the fish are not found here, the lake becomes dry, livestock are being killed by the drought. Then what next is to look for another alternative livelihood.
Asia Abdalla ni muuguzi aliyehudumu kwa zaidi ya miaka 30 katika sekta ya uzazi. Yeye hujitolea kwa dhati.